Masala hii ni masala inayofungamana katika milango ya tawassul. Na tawassul kwa ufupi, yani tawassul zimegawanyika, kuna tawassul za shirki na kuna tawassul za bid'a na kuna tawassul za halali kabisa zinazofaa katika sheria. Sasa hili ambalo lauliziwa masala ya mtu kuwaomba maiti na wasiokuwepo laingia katika tawassul ya shirki kabisa, milango ya shirki kabisa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni uwanja mpana sana, wala dakika zetu hizi tulizoziweka hapa za kujibu hili swali hazitoshi. Itoshe kusema kwamba haifai kuomba maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga mlango huu kwa kule kutuambia kwamba tusiswali kwenye misikiti yenye makaburi wala tusiswali kwenye maeneo ya makaburi, kwa makusudi kufungwa mlango huu kuja baadhi ya watu kuomba wale waliozikwa katika misikiti humo, na huzikwa mashehe misikitini. Kwa hivyo baadhi ya watu huenda kuomba kugaragara shida zao kuzipeleka hasa, na wanafanya kabisa. Na juzi tu kuna kivideo kimerekodiwa msikiti wa Ijumaa pale, msikiti wa Ijumaa Forodhani pale mjini kule, kuna makaburi taban kule. Basi kuna watu walikuwemo mule wanadanganyana, ya Rabbi, mmoja anawadanganya wenziwe pale kuhusiana na yule maiti aliyozikwa pale kwamba mimi sijui ilikuwa nataka kwenda haji lakini sina pesa hata shilingi, umeelewa, sijui kitu kama hivi. Hamjaona nyewe? Maarufu yani, adanganya wenziwe pale, wamezunguka wamekamata lile kaburi pale, ndo hatari yake hii sasa. Awaambia nilikuwa sina hata shilingi, nataka kwenda haji, tahamaki nikaja kwa bwana mkubwa hapa nikamwambia nataka kwenda haji lakini sina kitu. Kwa mambo yake akamkabidhi bwana mkubwa. Asema wallahi nilipotoka pale usiku ule ule, sijui au sijui siku ya pili, sikumbuki vizuri yani, lakini aeleza huyu bwana anasema ni sijui nikapigiwa simu, sijui unataka kwenda haji eh? Nataka. Passport unayo? Ndio ninayo. Alete mbio mbio tukugongee. Yani baada ya kulialia kwa kile kibabu chake pale, haya akaambiwa lete passport. Wakenda haji sijui ndo umra hiyo. Asema da, hawa watu wana mambo makubwa, hawa watu wana hivi na hivi na hivi. Adanganya wenziwe pale. Haja aliye imetokea kweli. Jalia imetokea kweli kabisa. Kwamba kenda kamuomba huyo mtu na hivi na hivi. Tutamwambia hili jambo Mwenyezi Mungu pengine alikuwa kashalipanga zamani tu kwamba wewe utakwenda haji. Wangapi humu wanakwenda haji kwa mazari kama hayo? Ha? Mimi na rafiki yangu mmoja tulikuwa tukisoma Dar es Salaam kule, yeye alikuwa ana sauti nzuri ya kusalisha. Anasalisha kwa sauti nzuri. Na alikuwa akimuiga sana huyu Mahir al-Muaiqali. Na anampatia kweli kweli kabisa, yani kama unakuwa nje ya msikiti wasikia anaswalisha yeye, waweza kusema huyu jamaa kaja leo hapa. Too much manake. Basi siku moja kuna mtu kapita tu pale akaswali msikitini pale, akamsikia yule jamaa anaposwalisha, akamwambia na kupeleka haji maksudu kamuone huyu jamaa. Kwa hivyo unavyompatia hatari manake, kamlipia kila kitu, kampeleka Maka kwenda kuhiji kwa sababu hiyo tu. Haya, pengine na huyu naye aseme na mimi usiku sijui nilifanya nini sijui. Yani umeona sababu inakuwa kama hivi. Ni jambo Mwenyezi Mungu kashakadiria litokee kwa sababu fulani. Mtu tu kiasi cha kuharibu itikadi yake anakwenda pale anaharibu itikadi yake na garagara kwa maiti, hasikii chochote katika hayo anamwambia. Na hata kama atayasikia, walau sami'u mastajabu lahu, hata kama watasikia hawezi kujibu. Tumeelewana vizuri? Ni kiasi cha watu kujiharibia itikadi zao. Na mwanzo wa Surah Zumar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwamba jambo hili ni ushirikina na ni kufuru, kwa sababu walisema wale waliokuwa wakiomba maiti kule zamani, wakiambiwa nyie muabudu maiti hawa, wasema ma na'buduhum, sisi hatuwaabudu hawa, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa sisi tunawaomba hawa watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu ukurubisho mzuri, hawa mashekhe, masharifu, manani. Allah mwisho wa aya hii anasema inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, Allah hawaongozi watu ambao ni waongo makafiri. Hatari sana. Kwa hivyo almuhim ijabatan ala sual, yani masala ni refu, masala ya kuomba maiti na kuswali katika misikiti yenye makaburi, lakini itoshe kwamba ni jambo katika tawassul za shirki ambazo hazifai, yani biikhtisar shadid. Allahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillah.